Mashingwengwe. Nyayo nyayo mashingwengwe. Indaba. Mashingwengwe. Nyayo nyayo mashingwengwe. Karibu kijana, vua viatu kabla hujafika. Karibu, karibu, karibu.
Asante mganga.
Karibu binadamu. Unasemaje?
Mganga, nina matatizo.
Tatizo lako nalijua, tatizo lako nalijua. Tena usingetakiwa uje hapa, utaletea shida. Wewe ndo kijana uliokota cheni.
Mganga nisaidie tafadhali, mganga nakuomba nisaidie.
Yule ni jini uliyomwokota na ni jini anayokusumbua sana hapa kijijini.
Nisaidie mganga, nakuomba tafadhali mganga.
Siweza kukusaidia kijana, labda mizimu ya Msisi wa Msisile ndio itakusaidia.
Mganga naomba nisaidie tafadhali mganga, nisaidie nakuomba.
Ngoja niongee nayo. Nyayo nyayo mashingwengwe. Mizimu ya Msisi wa Msisile, kuna binadamu amekuja. Kijana, nimeongea na mizimu ya Msisi wa Msisile.
Ndio mganga.
Amesema kwamba
Ndio mganga.
ameishiwa nguvu sana huyo jini na tunaweza kumshughulikia.
Ndio mganga. Kumteketeza hapa mganga.
Umeona?
Ndio mganga.
Huyo namuita hapa. Mizimu imesema nimuite.
Umuite?
Na aache kabisa kukusumbua. Na ataacha.
Mganga usimuite, muue tu, usimuite mganga.
Sasa umekuja. Maana mwisho wako umefika. Kijana usiogope. Huyu nadili naye. Wewe jini unajifanya una nguvu sana.
Wewe nilikwambia nini? Nilikwambia nini wewe? Sasa nitakuonyesha.
Nguvu zako zimeisha. Mizimu inasema nguvu zako zimeisha. Unaonekana una nguvu eh? Hauwezi nishinda.
Pale kwenye kiti cheusi nishampata huyo Belinda. Sasa wewe unazingua kitu gani za pale? Ah, una ile anadharau huyo. Ah. Hajiamini huyu.
Mimi nakuhakikishia mwanangu, yule siku hizi ndiye anakuja geto.
Watoto wa tajiri wewe.
Hata kama yani mapenzi yani anahitaji yani hata kama una hela.
Acheni ujinga. Tafuteni hela. Mademu wa nini? Acheni ujinga bado.
Hela ipo, hela ipo bana, tulia eh.
Vipi?
Vipi?
Shida nini? Washikaji. Shida nini mwanangu?
Cheni. Ile cheni washikaji.
Cheni gani?
Ndugu yangu. Basi kuelewi.
Usiniue. Eh? Usiniue Usiniue.
ndugu yangu. Nani akuue? Wasi vipi? Wanangu sikilizeni. Huyu jamaa naona anakaribia kuwa chizi. Odi. Odi. Karibu. Nani huyo tena? Nani huyo tena? Ah! No, unaota au nani? Vipi kwanza kama mkubwa?
Freshi, asi.
Oya.
Aiva.
Siku lakini mwanangu.
Freshi.
Karibu kwanza mwanangu.
Asante.
Mwanangu kitambo sana mwanangu, umeadimika kinoma yani. Ah, kweli milima ikutani ila watu. Kisi ni wewe kweli mwanangu. Kitambo sana mwanangu ujue. Vipi lakini chuo mshafunga ni?
Nimefunga wiki iliyopita, kwa nikaona kukaa kule nyumbani ni vema nikaja nikakusalimia rafiki yangu hapa hivi. Maana ni muda mrefu, ukiona. Toka bi mkubwa anihamishe pale chuoni. Vipi yule brother yako bado yupo?
Yupo bana.
Ah, anamisha gani sasa hivi?
Ah, yule anasubiri ajira kwa sababu alimaliza, alichukua degree mwaka jana, alimaliza. Yupo eh.
Ah, na bi mkubwa vipi? Anaendeleaje?
Bi mkubwa ajabu bana, sema hayupo. Ndio kama wiki ya tatu hivi sikosei hivi. Hayupo hivyo.
Vipi?
Hivi kaka.
Vipi? Fresh.
Natoka.
Ah, kaka unanikumbuka?
Nakumbuka isi.
Kitambo sana.
Eh, nilikuwa nakuja kipindi kile nikiwa mdogo unatufukuza kule kwenye miembe.
Nakumbuka.
Eh.
Ulikuwa mkorofi wewe.
Ah, kawaida unajua tunakuwa tunabadilika.
Ah, masomo vipi lakini?
Safi tu kaka, masomo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tumemaliza mtihani wetu salama, ndio maana nimefika hapa hivi kuja kuwatembelea.
Ah, kweli Mungu paka kweli imekubadilisha. Yaani ukiwa imebadilika tena mwanangu. Ah, kweli.
Uhakika, si unajua ukiingia mikoa za watu lazima na wewe kidogo uige, yani uendane na mitindo, uadapt yale mazingira, unaelewa?
Mimi nakubali. Vipi kuna kwa mzee Miraji kama maembe kweli tena zaidi.
Eh, hata kesho tukipata muda lazima tuingie.
Sasa nimestaafu bana. Mambo yako umefanya mwenyewe.
Ah, unajua wadogo zangu. Cha muhimu. Someni. Pambaneni sana.
Kweli kabisa bro.
Hakika kaka,
Na pia naangalia halisi ya maisha. Oh, mimi watangulia kule. Kwa inabidi pambane. Zile mchezo. Haya maisha yenu haya sasa hivi.
hakika.
Hayo bana. Ah, ndio wangu acha ukorofi. Nakwambia kila siku. Simuona mwenzako huyu mkorofi sana.
Bado hajaja hajaacha tu hofu yake.
Ah, mkorofi sana lakini
Ah, naanza kuchazia mbele za wageni tena sasa. Hakuna kazi.
unajua sasa yaani anajitahidi kuwa mkorofi sana.
Inabidi apunguze mambo mengine.
Sema kazi, unajua da, sababu vita zetu vijue ni leo tumwache kwa sababu anaanza kashaanza kuleta propaganda zake ambazo sizielewi, unajua.
Ah, uhakika mwana.
Eh, vita zetu bana.
Ah, Chris, kuweni makini huko. Maana wewe mwenzako kashatembea tembea na tembea sana. Sio kwamba poteza mwenzako, unasikia?
Huyu sio mlingi hivyo, unajua.
Ah, basi sawa, baadaye sasa. Ah.
Bro, kashaanza pigo zake za ajabu. Zetu hivi bwana.
Fine.
Eh, mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Nimemkuta lakini.
Nani huyo Chazi?
Eh.
Yupo huko ndani usebeni tu hapo kajichokea zake.
Kwema.
Kwema lakini.
Ah, naona mnatoka mambo.
Safi nzima.
Haya, baadaye.
Ah, poa.
Wenyewe. Hodi.
Karibu, karibu. Oh, wow, Shem vipi?
Eh, Shem. Safi.
Karibu. Eh, karibu sana.
Asante za hapa.
Nzuri.
Mko poa?
Ah, sisi tuko poa. Karibu sana.
Asante.
Ah, Shem, za kutokako huko.
Ah, nzuri kwa kweli, nimekutana na Ivani hapo.
Ah, kutana nao njiani hapo. Mvipi lakini bi mkubwa jambo?
Ah, jambo nawasalimia.
Ah, msalimie sana.
Hasa shemeji yangu, yani hapa nina mambo mazito nakwambie kuhusu huyo ndugu yako.
Mambo gani hayo?
Yaani shemeji, sijui hata nianzie wapi. Ansi yani ananichanganya sasa hivi, yani amebadilika kwanza. Yaani simuelewi. Juzi kaja hapo kwangu kaongea maneno makali simuelewi, mara tuachane, mara hawezi kuendelea na mimi, sijui usalama wa maisha yake, sijui nini. Yaani simuelewi, yani ananivuruga ujue.
Pole sana Shem. Ila ni kweli sasa hivi Ansi hayuko sawa kutokana na matatizo aliyopata huko nyuma, ila solution ipo, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa simuelewi rafiki yangu, mara kuna muda ndio kwamba sijui nyumbani kwake kuna mauzauza, mara chini, ila siku ya kwanza alivyonihadisia Nilichukulia masiara tu kwa sababu ni mtu ambaye anapenda matani, ila kwa baadaye ndo nikajua kwamba rafiki yangu yuko na matatizo. Ila nisamehe pia, nisamehe rafiki yangu kwa kile kilichotokea, maana aliniambia kwamba kupo wapo.
Matatizo? Ina maana Hansi ana matatizo na hawezi kuniambia. Ina maana mimi sina umuhimu kwake. Hayo matatizo yake anaweza akayamaliza mwenyewe bila mimi kuniambia.
Hapana shida. Ila unajua jambo sio lijua ni kama siku giza. Kwa sababu ni situation tu ilimtokea rafiki yangu. Ipogo hivyo. Ila tushapata nani njia. Nimeongea na Sheikh Fadhili, ila kesho ndio nitaenda pale kwa Hans ili akafanyie dua.
Sawa, lakini mimi sijapenda.
Tusemee shemeji.
Hamna shida shemeji. Sawa shem, mimi ngoja nikuache.
Okay, usijali. Karibu sana.
Asante.
Usiwe na shaka.
Sawa.
Mambo yote yatakaa sawa tu.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Inabidi nifanye juu chini nimsaidie rafiki yangu. Siwezi kumwacha teketee namna hii. Hapana. Lazima nifanye hivyo, nimsaidie shemeji.
Wangu mimi nateseka. Usiku silali shehe. Huyo jini ananitesa sana. Kwa nilikuwa naomba shehe, kama kuna uwezekano msaidie. Na nitashukuru sana endapo kama hili zoezi shehe utafanikiwa. Pia hatuwezi kusema kwamba tushukuru bali Mwenyezi Mungu.
Naam. Bwana kijana, katika hilo ndoa shaka. Yaani hapa la msingi ni dua, na dua siku zote halijawahi kushindwa sehemu yoyote. Sawa? Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tunapopatwa na matatizo mbalimbali tujue kwake. Kwa hiyo hapa tutasoma dua, huyo jini pia ataitwa, atakuja na insha Allah kwa uwezo wa Mungu basi hili jambo litakaa sawa, wala usijali. Kwanza sasa tunachofuata ni kusoma dua ili tumlete huyo jini ili tuweze kumaliza hili jambo. Sawa?
Sawa shehe.
Kwa hiyo tunaenda kufanya kisomo cha kumleta huyo jini. Kwa hiyo jamani, tusomo sahihi. Waljinnu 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 yaljinnu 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 yaljin. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم.
Mmeniitia nini?
Assalamu alaikum. Waljini.
Waalaikum salam.
Haya, naomba unisikilize vizuri. Sawa? Nimekuita hapa, unamwona huyu kijana? Sogea, sogea, usimwogope. Huyu unachofanya ni makosa, wewe ni jini.
Hapana.
Una nguvu tofauti na binadamu.
Hapana.
Nisikilize, una nguvu tofauti na binadamu. Huyu ni binadamu.
Hapana.
Unamtesa. Wewe unachohitaji rudi kwenye maya yako, umuache kama uwezo utaweza.
Siwezi. Siwezi.
Dua zipo, Mungu hajawahi kushindwa. Nitakusomea na mpaka uje kwenye maya yako.
Simwachi. Aliniokota mwenyewe.
Sawa, alikuokota.
Alinipenda mwenyewe. Siwezi.
Sawa, ila huyu ni binadamu.
Kwenye maya yako kuna majini wengine utaenda kuishi nao. Sawa?
Hapana.
Basi sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rudi, rudi.
Shehe, kayeyuka mbona?
Rudi bwana. Shehe huko, nani kijana?
Ah.
Mwiteni kijana, mwiteni.
Basi. Basi, rudi bana, unaogopa nini?
Njoo.
Ah.
Rudini basi.
Usiogope ndugu yangu.
Jambo limeisha hili.
Matatizo yameisha, naona kayeyuka.
Sawa.
Kama rudi shozi nikashwa.
Sogeni. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Jamani, kazi imeisha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu kwa uwezo wake.
Nakushukuru sana shehe wangu.
Acha uoga, yule hatorudi, sawa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah sheikh.
Hatorudi, sawa? Yule kashaondoka kwenye maya yake, na wewe kuanzia sasa utabaki kwenye maisha yako, hata kusumbua tena. Kaondoka na ile cheni yake ninayo hapa. Ile ndio kila kitu. Hii mimi nitaenda kuifanyia dua na inshallah baada ya hapo tutaitia kwenye moto ama kuitupa tu baharini. Basi hii cheni tena itakuwa kwa kazi yake haina tena kukusumbua. Utaishi kwa Mungu, tumrudie Mungu.
Tunashukuru sana. Tunakushukuru sana.
Hapana,
Maana rafiki yangu ameteseka
Nakushukuru sana shehe wangu.
tumshukuru aliye juu zaidi.
sana.
Allah shehe wangu.
Bro, pole sana kwa matatizo haya.
Basi.
Haya bwana, basi haina shida.
Tunashukuru sana.
Tuitane kwenye hili na lingine.
Okay.
Tupo pamoja jamani.
Sawa sawa.
Haya, alhamdulillah.
Nakushukuru sana shehe wangu.
Haya basi mimi natoka.
Unajua ndugu yangu, si kila kitu unachokiona barabarani unaokota. Sijui umenielewa. Sometimes vitu vingine ni vitu vya ovyo. Ndio hivyo sasa umekumbana majini. Huku Tanga bro.
Sawa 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 Mr.
Kwa makini lakini.
Charles. Mr. Charze shakuelewa kaka.
Bro.
Siamini.
Bro.
Siamini kwenye macho yangu.
Bro, kuwa makini. Unasikia? Alafu kingine muamini Mwenyezi Mungu, omba dua usiku. Unasikia? Mchana, asubuhi, unasikia?
Inshallah shehe wangu.
Vile unavyokuta vitu mwanangu, acha. Nenda ufanye kazi huku, nunua vitu ambavyo unaviamini, uvipigie na dua. Usiokote kitu mikuta njiani mwanangu. Majini hayo.
Basi umekumbana matatizo makubwa. Ila nachoamini, huu mguu unaoona huu, nitaenda moja kwa moja kwa shemeji yangu Precious.
Ndio Mr. Charles.
Tukayasolve yote ataisha. Mtarudiana, mambo yatakaa sawa.
Tutaongea naye, usiwaze.
Tutaongea naye. Usiwaze, sawa?
Nakushukuru sana shehe wangu.
Usijali.
Nashukuru sana Mr. Charles.
Poa rafiki yangu.
Mr. Charles.
Naam.
Samahani sana bro kwa usumbufu.
Usijali bro.
So nimekuita hapa bro kwa lengo moja nisaidie. Naomba unipigie simu shemeji yako.
Ah, basi sawa. Usijali bro. Ngoja mimi nifanye hivi nimpigie simu.
Basi nipigie.
Okay. Yeah. Hello. Ah, Shem, vipi habari? Kwema lakini. Ah, samahani lakini kwa kusumbua, ila nimekupigia simu nilikuwa na jambo nataka tuongee. Yeah. Vipi, unaweza kuja hapa nyumbani hapa? Nipo no. Nipo kwa nani, kwa Ansi hapa. Hapana, hapana Shem, wewe njoo tu. Nakuomba lakini samahani, nakuomba lakini. Au basi sawa. Okay. Shemeji anakuja lakini mwanangu alikuwa amekataa. Ila kulingana na mzee wetu tunavyoheshimiana nini?
Bro, unajua inahitaji moyo kwa kila kitu.
Ah, ni kweli.
Lakini mimi na imani atakuwa sawa.
Ah, ni kweli, usijali ndugu yangu. Anakuja chapu tu hapa.
Basi uje tu subiri.
Basi sawa. Oh, Shem karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana Shem.
Asante.
Ah, Shem njoo karibu basi.
Hata hapa inatosha tu.
Ah, basi sawa.
Precious, mambo.
Fresh.
Ah, Shem, samahani ila nilikuwa na jambo tutaka tulisolve. Unajua rafiki yangu kakukosea sana. Na kingine tulishaongea nyuma, alikuwa na matatizo ndugu yangu, ila kwa sasa hivi yuko sawa. Shehe alikuja hapa nyumbani wakapiga dua, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nakuomba please.
Shemu, unajua haya alionifanyia huyu?
Unayajua alionifanyia huyu?
Najua Shem, lakini tunakuomba msikilize rafiki yangu please, nakuomba. Ah, Shem, basi ngoja mimi niwache kidogo. Poa bro. Poa bana. Poa poa.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali baby. Nisamehe tafadhali, nakuomba mpenzi wangu. Bado nakupenda. Kuna kipindi fulani niliokota cheni. Baada ya kuokota ile cheni, haikuwa cheni ya kawaida. Ilikuwa ni jini. Na baada ya siku chache yule jini alijitokeza kunipa masharti niachane na wewe. Sasa hivyo angeniua baby. Promise me umenisamehe.
Nimekusamehe.
Kweli baby?
Kweli.
Umenisamehe kweli?
Nimekusamehe.
Baby, kwa kuwa umenisamehe nimefurahi sana. Na kuanzia sasa baby, nitakujali, nitakulinda na pia nitakuoa. I promise you.
Sawa.
Mimi nimemisi penzi internationally, so kifisifisi mahaba ya Kisomali. Oh, najua mimi siwezi kukuacha wewe, nataka uishi na mimi, sina chance kuacha, oh please. Nimetandika busati keti kwenye roho karikogesha marashi leo, kama unakuja kama unako wena malaika kulwa na doto yanayonivuta mahaba yako mama nakuita uje Kariakoo nao